Nipo na mwenyeji wa mji, mwenye mji wake mwenyewe, lakini cha kushangaza mwenye mji timu yako iko pembeni, anakuwa tu shuhuda wa mashindano haya ya Ngao ya Jamii. Umezipokeaje timu zote nne mpaka hivi sasa, na siku hii ya leo mchezo wa kwanza wa nusu fainali katika mji wako?
Bwana, mimi jina langu naitwa Sokolo, ni mwenyeji wa Tanga na ni mzawa.
Ndio.
Ushaelewa? Sisi mwaka jana kidogo kulikuwa na matatizo, lakini mwaka huu Coast tulipochukua ubingwa mimi najiua. Nakuhakikishia, nisikize mimi nakwambia.
Hili ni neno ambalo linasemwa mbele ya kamera zetu za Manara TV.
Mimi nakwambia hivi, mimi naitwa Sokolo.
Coast Union, bwana Sokolo, Coastal Union, unajiua.
Sokolo, tulipochukua ubingwa najiua. Najiua kabisa. Tuna timu kubwa sana, hatari anko.
Na wachezaji gani hasa wanakupa kiburi?
Yaani mimi pale kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Samad huyo. Alafu kuna mtoto mmoja mdogo kabisa tumempandisha anaitwa Bakari. Alafu kuna mtoto mwingine anaitwa Semfuko. Alafu kuna mtu kutoka Ghana anaitwa Dennis huyo. Huyo Morrison asingiziwa. Kwa hiyo sasa hivi timu ina kila kitu. Sio timu ile mwaka jana, timu ina meshena. Ina vitu vyote.
Hauna lawama kwa uongozi wala kwa wachezaji.
Do uongozi ni umaliza mambo yake yote anko. Na timu mimi nakwambia hivyo anko najiua. Sio kama nakwambia masiara. Yaani mimi nakwambia kitu cha kweli kabisa. Tulipochukua ubingwa mwaka huu najiua. Hata leo Azamu akifungwa, mimi najiua, Azamu anashinda leo. Angalia
Umeangalia wapi?
huko Mwarongo.
Oh, Young Africans nafasi ya tatu, mshindi wa tatu. Ndio.
Anakufa leo uhakika. Mimi nakwambia hivi anko, utanitafuta baadaye. Mimi sitatoka huko.
Haukutamani labda kumuona Coastal Union kushiriki haya mashindano?
Mwakani sisi ni mabingwa, tutakuwepo kwenye ngao hii mabingwa. Mwaka uliopita tulilose.
Unajisikiaje kuona mashindano yakifanyika katika mkoa wako?
Yaani ya mashindano nimeachukia yako vizuri sana. Sema tu kwa sababu game ni ya usiku, watu kidogo mazoea hawana. Kidogo kuna nini, alafu siku ya kazi leo. Lakini ingekuwa ni ya weekend ingekuwa na watu ni wengi, alafu ingekuwa ni mchana watu wangekuwa wengi. Wajua watu waja kwa usiku waja uelewa.
Unaamini kwamba uwanja hauwezi kujaa?
Uwanja mimi siamini utajaa sana, utajaa vibaya.
Utajaa. Kocha Mgunda alikuwa anatajwa sana kurejea Coastal Union. Hauoni kwamba Mgunda ndiye kocha ambaye kidogo mipango yake imezoeleka na anaifanyia kazi vizuri sana akiwa Coastal Union? Nyinyi hamummiss
Sasa mimi nitaongeza kitu kimoja. Mimi Coast ikifungwa, mke wangu pia silali naye, nalala mbali. Sasa yule Mgunda kanifanya mesijala mara kibao na mke wangu kati uko Coast.
Mgunda huyo?
Wewe hujaona timu ilivyo matatizo. Nilikuwa silali kwangu mimi. Yaani mimi nikifungwa Coast silali kwangu. Ndalala kwetu.
Ukiachana na mipira, Coastal Union inamaanisha nini katika maisha yako?
Yaani Coastal Union ni timu ambayo ya watu wa Coast. Alafu ni timu ambayo ni original. Tofauti na haifi kwanza. Tofauti na hizi timu nyingine. Yaani ile haifi ni timu ya wazawa. Yaani ndio sisi wenyewe ndio wazawa. Kuna wenzetu hapa Watanga ni wazawa lakini wametoka juu milimani, hawana shughuli nayo. Lakini sisi wenyewe tunazaliwa hapa mjini ndio timu yetu. Yaani ife iende wapi ndio timu yetu mimi.
Kwa ulivyoziona timu zote nne, Yanga, Simba pamoja na Singida Fountain Gate, nafasi yako unaipeleka wapi kuchukua kombe la Ngao ya Jamii?
Wajua nitakwambia kitu kimoja, mimi mpira naujua. Wajua mimi nimekaa Brazil miaka 10. Waona hii Yanga? Yanga watu wanaweza kuona kama vile iko ovyo ovyo, lakini leo inakufa. Lakini Yanga ni timu ambayo haitegemei mchezaji huyu mmoja. Simba tatizo lake kubwa wanachezaji wanategemea ndio wao wao. Lakini Yanga, wewe niambie, ngoja nikwambie sasa hivi. Wewe unajua kama hapa Tanzania hakuna mtu wa katikati kama Feitoto. Wameona ile Bangala ile ndoleo ile. Bangala cheza namba zote, utamwona yule Bangala. Wewe Mayele, kwa nini Yanga isiachie Mbwela akabaki Mayele? Kwa hiyo pale wamefanya makosa, ushaelewa. Lakini ninachokwambia mimi, tuseme kama hamna mbinu za nini, Yanga leo anakufa ujue.
Mzee, kama unanitisha hivi,
Mimi Yanga akamwambia akishinda anko nitafute, mimi najiua leo hapa hapa sitoki.
umeaga nyumbani,
Watoto wanajua hicho kitu.
basi ongea na familia yako ajue bwana mzee fulani siku hii ya leo endapo Yanga akipigwa au Azam akipigwa, kitu gani hasa kitaenda kutokea?
Nasema hivi, Azamu akifungwa leo najiua, akifungwa Azamu najiua.
Akishinda Yanga,
Najiua akishinda Yanga. Yanga akishinda najiua.
kila la heri.
Akishinda Yanga najiua.
Kila la heri.
Ashindi, yani wale jamaa angalia. Hapa katikati, hebu wewe angalia. Gari si injini. Hebu angalia zile injini hapa katikati. Maana tuseme.
Akamiko Faisal Salum.
Bajana.
Lakini Wanatamba, wana Pacome, wana Maxi, wana Aucho, wa mchongo.
Wana wachezaji wa mchongo wale.
Asante sana mzee.
Hakuna kitu.
Mzee anakwambia kwamba endapo Young Africans akifungwa leo basi yeye hajiui, lakini ikitokea Azam FC akipoteza mchezo wa leo basi anajiua. Lakini hajaishia hapo hapo, hata Coastal Union msimu huu asipochukua ubingwa basi na yeye anajua. Ni tambo hizo ambazo anakwambia kashachungulia mbali. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Super Giant Hanya anayenifanya ninang'aa. Asante sana.